Vikipikwa vikapikika, sina budi kuweza kuwapakulia, na karibu tuweze kuwapakulia habari kuhusiana na Pastor Ezekiel kuzidi kugonga vichwa vya habari kwa kitendo ambacho aliweza kukifanya. Nazungumzia kitendo cha kuweza kumfufua mtoto ambaye alikuwa ameiaga dunia. Na basi iwapo ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dusey, hakikisha kwamba unaweza kubonyeza kidude cha subscription button, alafu uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia habari zingine sawia na hizi unakuwa wa kwanza kuweza kuzipata. Naam, karibu niweze kuelezea habari kuhusiana na kile ambacho kinazidi kugonga vichwa vya habari, kile ambacho kinazidi kutrend pale kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na huyu mhubiri ambaye anafahamika kama Pastor Ezekiel. Na wengi tunamfahamu Pastor Ezekiel ni pastor ambaye yuko na wafuasi wengi sana, ni pastor ambaye anajulikana sana katika nchi ya Kenya na hata nje ya nchi ya Kenya. Na basi kumekuwa na video ambayo imekuwa ikitrend pale kwenye mitandao ya kijamii, nazungumzia pale kwenye Facebook, nazungumzia pale kwenye YouTube, nazungumzia pale kwenye Instagram na kwenye mitandao mingine tofauti tofauti. Na katika video hii tunaona kwamba Pastor Ezekiel anaweza kumwombea mtoto ambaye inasemekana kwamba alikuwa ameiaga dunia, mpaka mtoto huyo akaweza kurejesha fahamu, mpaka mtoto huyo akaweza tena kupata uhai na watu wakawa wanaweza kuzungumza sana. Sijui kama umeweza kupata habari zenyewe, sijui kama umeweza kusikia hizi habari, na ningependa tu uweze kuachilia maoni yako pale kwenye comment section kuhusiana na kitendo hiki ambacho kiliweza kufanyika. Na wengi wa watu ambao wanaweza kuzungumza wanasema kwamba haiwezekani, wanasema kwamba hii huenda ikawa ni script tu na huyo mtoto hakuwa ameweza kuiaga dunia. Na basi nitaweza kujikita hapa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook na tuweze tu kusikiza ni nini ambacho kinaweza kufanyika hapa, na tuweze kuona tu maoni ya watu tofauti tofauti, ni nini wanaweza kusema kutokana na hiki kitendo cha kuweza kumfufua mtoto katika crusade ambayo aliweza kuwa nayo kule eneo la Meru. Na ningependa tu tuweze kusikia ni nini kinaweza kuendelea, alafu pia basi tuweze kuangalia wengi wa Wakenya wanaweza kusema nini.
Utakufa, narudisha uhai wako. Wewe utaishi. Nachukua uhai kutoka kwa mtoto wa mpango wa kando na kurudishia hapa. Pokea uhai uishi. Hii mauti iende kwa mtoto wa mpango wa kando, wewe uishi. In Jesus name.
Kwa hivyo nitaweza kuwekea picha pale muweze kuona nini kinaweza kuendelea, na mmeweza kusikia tu kile ambacho anasema kwamba nitakurejesha uhai na nitaweza kutoa uhai kwa yule mtoto mpango wa kando. Kwa hivyo inamaanisha kwamba huenda katika hali hii huyu mtoto aliweza kuiaga dunia kutokana na labda kunyang'anywa uhai, labda aliweza akafanyiwa kitu, na ndiposa mnasikia Pastor Ezekiel anasema kwamba atanyang'anya mtoto wa mpango wa kando uhai, alafu huyu aweze kuishi. Na mtoto ambaye tunamzungumzia, ukitazama pale kwenye picha, ni mtoto mdogo, si kwamba ni mtoto mkubwa, ni mtoto mdogo. Ameweza kuwekwa pale kwenye madhabahu, pastor ameweza kuinama pale, anaweza kumwombea na kisha anaweza kuamka na mtoto mwenyewe, na mtoto anaweza kushtuka, alafu anaweza kufungua macho yake kuonyesha tu kwamba ameweza kurejeshewa uhai, ameweza kufufuliwa pale, na ndio watu wakawa wanaweza kuzungumza sana. Na baadaye wakati anaweza kumrejeshea uhai mtoto huyu, anampeana. Na wakati ambapo anampeana, kuna pale ambapo anasema kwamba hata kamera zisipoonyesha mtoto akiwa anatazama, bado ameweza kumfufua. Kwa hivyo alikuwa anaashiria kwamba labda kamera ziweze kumchukua mtoto vizuri anapotazama, ndio watu waweze kushuhudia ile miujiza ambayo alikuwa ameifanya. Na wengi tu pia wamekuwa wakiuliza maswali wakisema hapa na pale kwamba hiyo ni uongo, wengine wanasema kwamba ni ukweli. Na unapata kwamba haswa hapa katika nchi yetu ya Kenya utapata kwamba watu wanapenda mambo mengi sana na watu huwa na maoni tofauti tofauti. Na acha tu tuweze kuangalia baadhi ya maoni tuweze kusikia watu wanaweza kusema nini kutokana na hiki kitendo cha Pastor Ezekiel kuweza kumfufua mtoto huyu. Na nitaanza na comments hapa. Kuna yule ambaye anasema kwamba kindly ask him to go to ICUs and mortuaries to do the same. These are where real people are, not actors. Kwa hivyo huyu anajaribu kumaanisha kwamba huenda hapa hii ambayo inafanyika hapa ni acting, lakini anasema kama kweli anaweza kufufua ama anataka kufufua, aende kule kwenye ICUs na aende kule kwenye mortuaries ambapo watu wameweza kuiaga dunia, aweze kufufua watu hao. Na hii comment iliweza kupata replies mingi sana, na acha tu tuweze kuangalia kwa zile replies ambazo watu wamemjibu huyu, tuweze kuona wanasema nini. Na kuna huyu ambaye anasema kwamba that's not how it works. Did Jesus visit hospitals? Kuna yule ambaye akasema akamjibu, na kuna mwingine anasema reality, tuko na wafu, aje afufue tuone kama ni ukweli. Aha, haya tuone mwingine anasema nini? Anasema true. Mwingine anasema but alienda kwa Lazarus hakuletewa Lazarus. Alienda kwa Lazarus hakuletewa Lazarus. Haya, mwingine anasema there is difference between ule mtu anaugua tu ugonjwa wake na ule mtu adui anataka kuchukua uhai wake. The one mwenye enemy anampiga vita, that life when get strong prayers the life is restored back. Kwa hivyo huyu anajaribu kumaanisha kwamba labda kuna mtu anaweza kuwa hospitali na yeye ni mgonjwa na kuna mwingine labda ameweza kufanyiwa kitu. Like for example in this case huyu mtoto ni kama alifanyiwa kitu, si kwamba tu alikuwa ameiaga dunia, hapana, labda alikuwa amefanyiwa kitu. Ndio kwa maana nimewaambia, unasikia pastor anasema kwamba yule mtoto wa mpango wa kando achukuliwe uhai wake, huyu aishi. Na many times mmeshuhudia mapastors wanasema kwamba atamaliza mtu fulani, kwamba wale wanakufanyia sijui uchawi, wale wanakuroga hawataishi, tuwamalize, tufanye nini. I think that is what is happening kwa hiyo video ambayo pastor anaweza kufufua huyo mtoto. Na kuna mwingine anasema kuna vitu Mungu pia anaangalia. Mtu anaweza anza kufufua na watu wakakosa kumwabudu Mungu wakamwabudu yeye, so Mungu anajua. Haya, kuna huyu anasema you don't impose people to have faith in your God. To people in ICUs etc. A health person should stand on gap in faith. Remember, in Jesus' time there are those friends who found the room packed and nowhere to pass through. They used a rooftop, he was healed. It's all about a step of faith. Someone doesn't believe in supernatural healing, you can force. Sorry to anyone with a very sick person, your case is genuine. However, some took majini or something and failed to follow instructions and they were struck. If such a person won't confess, doctor or anyone can fail. Remember the woman who touched the hem of Jesus' garment. It was her faith. Some were healed by roadside, but someone had to carry them there. Note, doctors are also in their call. That is why we should pray we have a doctor who is anointed and trained. He can know a normal disease and which is. There are few who can categorically tell you here, I can't see any problem. Look for plan B. Haya, akajibiwa thank you, hawa watu hawaelewi chochote. Haya, mwingine anasema soma maandiko, wacha kupinga kila kitu bro. Soma Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28 to 30, wacha kupinga uponyaji. Haya, mwingine anasema don't mock God. Even Jesus while at the cross was mocked and told to save his life. Haya, mwingine anasema ingekuwa ni ukweli angefufua His brother-in-law. We? Aha, mwingine anasema, where in the scripture did Jesus ever visited ICU rooms? Quote for us one instant then. Aha, mwingine anasema, my only question is simple. Why can't these pastors who can heal move to hospitals, mortuary and cemetery where the real people are instead of this online show? We, nakwambia hapa guys, comments ni mingi na itabidi tuweze kufanya pia part 2 ndio tuweze kuendelea tuone watu wanaweza kusema nini. But hii video imetrend sana hapo kwenye social media Facebook, unapata ni kama kila mtu hii ndio story ambayo anaweza kuongelelea, na hii crusade ama hii session ilikuwa inafanyika kule Meru. Kwa hivyo huyu mtoto ambaye alifufuliwa ni wa kule Meru, lakini tumeweza kusikia maoni ya hawa hapa online. Je, wewe ambaye unanitazama, maoni yako ni yepi? Je, unakubaliana na kile ambacho kiliweza kufanyika? Je, unakubaliana kwamba miujiza inaweza kutendeka ama unaona ni nini kinaweza kufanyika? Like, maoni yako ni yepi concerning the same? Na tutazidi tu kuwaletea habari tuweze kuona kile ambacho labda Pastor Ezekiel ataweza kuzungumza, na pia nitaweza kuandalia habari muweze kujua kile ambacho kitakuwa kinaweza kuendelea. Na hivi majuzi pia tumeona ndugu yake Pastor Ezekiel ambaye anafahamika kama Gilak pia amekuwa kwenye trending pale baada ya Bahati kuweza kuweka video fulani pale kwenye YouTube yake, na kulikuwa na kijana ambaye alikuwa amesema kwamba Bahati wamekuwa wakihusika katika kuua watu na kuuza zile sehemu za mili yao kama vile figo na sehemu zingine, na hapo ndio huyo pastor akawa pia kwenye trending. Nakumbuka kwamba ni ndugu yake Pastor Ezekiel. Kwa hivyo inamaanisha kwamba saizi Pastor Ezekiel yuko kwenye trending sana, na pia huyu ndugu yake yuko kwenye trending sana. Na kwa hivyo usikose kuwa mahali hapa, salia tu papa hapa, ensure kwamba umeweza kusubscribe ili ndiposa napopata habari zaidi basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zenyewe. Nafahamika kama Director Dasi, shukran.